Kidogo.
Wa chama cha UDA kaunti ya Siaya wamekihama chama hicho na kujiunga na chama cha DCP. Viongozi hao wakiwemo mawakala wa chama wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 walisema walifanya uamuzi wao wa kujiunga na chama hicho kutokana na kukatishwa tamaa na uongozi wa kitaifa wa UDA. Wakiongozwa na wakala mkuu wa Rais William Ruto wakati wa uchaguzi uliopita, Oloo Okello, walitaja ahadi zilizovunjwa kupuuzwa na madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Viongozi hao walisema chama hicho kimeshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, miongoni mwao ikiwa ni kubuni nafasi za ajira kwa vijana nchini.
We have taken this extraordinary step after listening to our fellow Kenyans, especially from Siaya County. The UDA government have turned a deaf ear towards its citizens as it champions abductions, extrajudicial killings, and many others. It has failed to create jobs as it promised during campaign period. The bottom-up pyramid now has a broad base, which is opposite of what we were promised during the electioneer period.
I'm here because of our supporters, that is in Alego Usonga sub-county. They have forced me to look for a new house without fail because we were waiting for bottom up, that is border borders, mama mbogas, and the rest. We have not achieved anything. Even we were promised that whatever area that the UDA supporter is, we were going to get this power, water, empowerment for our small, small businesses people there. We have not achieved even for 5 shillings.
Mali tumefika hapa, yote uzuri tumeona na kila kitu mpaka iwe na dhahabu yake na kubadilisha. Jasi tulikuwa naye naona amegonga mwamba, na hii jasi tumeona jasi inakuja kuokolewa sisi ni DCP ambayo tunataka kuruka kwa hii baharini atusame. Kwa ufupi, mambo mengi tulipanga na sioni hakuna haja kupanga vitu ambayo hutendi.